Mtazamaji wa Mshindo TV, ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kumaliza ujenzi wa vituo vya vijana ambavyo vitakuwa vikitoa mafunzo mbalimbali kwa vijana. Lakini pia imeandaa mashamba ambayo yatakuwa ni shamba darasa kwa ajili ya vijana kujifunza kilimo na ufugaji pia. Ameyasema hayo mkurugenzi wa maendeleo ya vijana Zanzibar, ndugu Shaibu Ibrahim, wakati akifungua kikao cha wadau wa maendeleo ya vijana juu ya tathmini ya utekelezaji wa maendeleo kwa robo mwaka kuanzia Julai hadi Septemba mwaka 2022.
Katika mwaka wa fedha ambao unaoendelea sasa hivi tunatarajia kumaliza kujenga kituo chetu cha mafunzo cha vijana ambao tunaita Youth Training Centers katika eneo la Bweleo, ambacho tunategemea time yote kuanzia Novemba hapo, by November December tutakuwa tushamaliza kile kituo ambacho hicho kitakuwa ni kituo cha mwanzo sasa hivi kuwa na jengo ambalo la vijana ambao watakuwa wanapatiwa mafunzo mbalimbali pale katika kituo cha Bweleo ambacho kitakuwa ni kituo cha serikali. Lakini chengine kutakuwa na kituo ambacho tunajenga Weni ambacho kinacho pia kinaendelea ujenzi wake sasa hivi. Tunategemea by November December, maana kutakuwa na kituo chengine kwa upande wa Pemba ambacho kitatoa mafunzo mbalimbali. Haya mafunzo kama haya yote maana tutakuwa tunaendesha pale katika kituo chetu cha maendeleo ya vijana. Na hiyo haitoshi, lakini pia serikali sasa hivi inajenga mashamba mawili, inatayarisha mashamba mawili. Naweza nikasema shamba moja lipo eneo la Pangeni, watakopata nafasi wenzetu kama kaskazini kule wanakujua Pangeni, ambao ni shamba ambalo linatayarishwa kwa ajili ya kuwa kama ni shamba darasa kwa ajili ya kuwafundisha vijana katika swala zima la ufugaji. Na sasa hivi tumeanza ufugaji wa kuku, lakini lengo sio ufugaji wa kuku tu, aina mbalimbali za ufugaji maana yake zitafundishwa katika eneo lile pale. Na kwa kuanzia tu tunategemea lile eneo litachukua karibuni kuku 4000 ambapo itachukua kwa hatua kwa wakati mmoja. Kwa hivyo lipo tayari linajengwa, na tunategemea pia kwa mwaka huu ambao by December nao pia hilo jengo litakuwa limekamilika kwa upande wa kaskazini Pemba, kaskazini Unguja. Lakini vile vile kwa upande wa kusini Pemba pia tuna jengo hilo hilo ambalo pia kama hilo tunalijenga kwa upande wa kusini Pemba. Sasa ukiangalia hapo unaweza kukuta katika mikoa yote minne tayari tuna vitu ambavyo vinaendelea kwa upande wa wizara, hasa katika swala la maendeleo ya vijana. Unakuta kuna kituo kile cha mafunzo kiko mkoa mjini, lakini unakuta mkoa wa kaskazini kuna shamba la kuku ambalo linatengenezwa au linatayarishwa. Lakini kwa upande wa Pemba kusini shamba la kuku, kaskazini kuna kituo cha mafunzo cha vijana. Kwa tayari unakuta mikoa minne. Mkoa mmoja ambao umebakia katika mikoa mitano ya Zanzibar ambapo ni mkoa wa Kusini Unguja, ambapo mkoa wa Kusini Unguja hivi karibuni tunatarajia kwamba kujenga kituo kimoja kikubwa ambacho kwa Tanzania kitakuwa ni for the first yani center ambayo haijawahi kuwepo kwa Tanzania hii. Ni kituo cha mwanzo kitakachokuwepo. Sina uhakika sana katika East Africa, lakini kituo moja kikubwa sana ambacho kitajengwa kwa yani eneo la Muyuni na Muungoni, iko mkabala pale, na tayari sasa hivi ziko katika hatua za uchoraji wa hilo eneo litakuwa vipi, na litakuwa ni eneo ambalo ni comprehensive service, litatoa yani service mbalimbali za vijana. Yani hapo ukienda michezo maana yake kuna michezo, ukienda gym kutakuwa na gym, kumbi za mikutano za kisasa zitakuweko pale, training workshop room zitakuwemo mule, kutakuwa na maeneo ya demonstration site, masuala kama ufugaji ya nini yatakuwepo center hizo. Yani almost kutakuwa na showcase room zitakuwepo ambazo masuala art and gallery zitakuwepo mule, kutakuwa na hostel itakuweko katika eneo hilo. Kwa hiyo kutakuwa na eneo ambalo moja ambalo litajumuisha huduma nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo itakuwa ni center ambayo ya vijana wenyewe wakienda pale, kutakuwa na sehemu ambayo ya chakula, wanaokwenda pale restaurant itakuweko pale. Kwa hiyo ni eneo moja ambalo litakuwa ni kubwa sana, pamoja na vituo vya huduma rafiki hatujavisahau vitakuwemo katika maeneo hayo. Hilo itajengwa Muyuni, na tunatarajia pia kujenga eneo la Pujini Pemba. Kwa hivyo ni maeneo mawili hayo tano, lakini tunaanza kwa upande wa Muyuni. Sasa ukiangalia hapo utakuta katika mikoa mitano tutakuwa tayari yote kote tumeshagusa huduma mbalimbali. Kwa hiyo ndio yani serikali inakwenda katika kuwasaidia vijana na katika kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo ya vijana. Sasa hizo ni juhudi za serikali, na tumeona hapa kuna juhudi mbalimbali taasisi zetu pia tunazichukua ambazo ni juhudi kubwa sana mnazifanya, na hususan kuwapatia elimu vijana wetu na taaluma mbalimbali. Na tunatarajia kwamba haya yote yakifanyika, lakini bado tunatarajia kwamba mashirikiano ya taasisi Ili kuhakikisha hizi senta na miundombinu, miongozo, sera inatekelezwa, basi hatuna budi hizi taasisi zifanye kazi vizuri sana. Na mwisho nitoe ombi na wito kwenu nyinyi. Sasa hivi kuna mambo mbali mbali yanajitokeza, hasa nafikiri tunataka tuyaangalie zaidi kama taasisi za vijana. Na hili halihitaji call for proposal, halihitaji kusubiri resources, halihitaji kusema msubiri pesa. Ni vitu ambavyo tunaweza kuvi mainstream katika program zetu. Mfano kama hapa tunazungumza hapa, mimi kuzungumzia swala zima pengine la masuala ya udhalilishaji hapa, sihitaji kwamba lazima mimi nipewe pesa kwa ajili ya mradi wa udhalilishaji. Nikitoa message ya udhalilishaji inafika, ukiwa wewe umenipa pesa hujanipa pesa, maana yake ile message inafika. Si kama labda lazima idhaminiwe, ifadhiliwe ndio message ifike. Kwa hiyo kote kote maana yake tujitahidi tuchukulie kwamba kila kwenye gathering yetu kuna key messages ambazo tunajaribu kuzifikisha. Kwanza swala zima la udhalilishaji. Tumeona kwamba hata mimi saa nyingine ukisikiliza mawio, sikilizeni, kuna maneno yanauma sana ukiyasikia. Unasikia kijana mmoja miaka 20, ile neno kutaja kijana mmoja, mimi nasema kwa nini nataja kijana, sitajwe mtu mmoja? Umeona? Yaani ile kutajwa ile kijana mmoja unaona kama wewe labda hatufanyi kazi, yani kama vile wale vijana yani wamekuwa kama wamepotoka. Mimi nilikuwa napenda nasema tunashauri basi waseme mtu mmoja mwenye miaka fulani, kidogo inakuwa haiumizi sana. Umeelewa? Unatoa yani muanalyze vitu vinavyokwenda. Sasa unasema wewe taasisi ya vijana, kisha unasikia kijana mmoja amekamatwa kwa sababu ya ubakaji, ni kijana mmoja amekamatwa kwa sababu ya madawa ya kulevya. Sikilizeni kwenye mawio asubuhi, punguze hizi na tudhamirie hasa hasa kuweza kuwatoa vijana kule walipo katika kufanya vitendo ambavyo vya kiharamia na waingie katika masuala mazuri. Ukiangalia uchimbaji wa mchanga sijui nini, kapiga mwenzake panga, kijana mmoja. Umeona? Kenda kuiba nazi sijui kuni, kijana mmoja. Ukiona hivyo maana yake vijana wetu wamekuwa mitaani wanazagaa, hawana vitu vya kufanya na tunashindwa kuwaweza kuwa keep busy kufanya vitu vya maana. Tumeelewana? Na chengine, kuna jambo ambalo limejitokeza katika nchi yetu sasa hivi. Vijana wengi wamekuwa wanaonekana hawapo mitaani, wanasafiri, hawajulikani kitu gani wanaenda kufanya. Tusilichukulie poa. Ni taarifa ambayo imetolewa juzi kwenye mahojiano ya Mheshimiwa Rais, ameulizwa swala hilo. Kwa hivyo ni kitu ambacho sisi kama taasisi za vijana sasa hivi tudhamirie maalum kuhakikisha kwamba tunatoa hiyo taaluma, kwa sababu swala la umasikini, swala la kwamba wewe kutokuwa na ajira haimaanishi kwamba wewe ufanye vitu ambavyo vya kinyume na sheria, kinyume na taratibu, kwa sababu pale unachofanya wewe kama unaenda katika sehemu ambazo hazieleweki, unaenda kujiunga na vikundi viovu ambavyo vinaenda kufanya mambo maovu, kile kikundi kitaathiri familia yako, kitaathiri jamii yako, na pia usalama wako pia unakuwa hauko vizuri, na hatimaye unaweza ukaathiri usalama wa nchi yako just kwa sababu ya kupata shilingi 200,000, 300,000, pengine dola 200, dola 300. Lazima haya mambo kama haya tunapokaa na vijana wetu kwenye vikundi, wewe fundisha ujasiriamali, lakini na hili ulisisitize, kwa sababu unafundisha ujasiriamali lakini vijana wenyewe ujasiriamali wenyewe kwa pakiwa hapana amani, maana yake hapana ujasiriamali. Kwa hivyo hili sasa hivi imeonekana maeneo ya mjini huku, naambiwa kuna maeneo ya Mwembe Tanga na maeneo mengine mbalimbali, wameonekana vijana wanatoka, waena wanapotea tu, hata kuaga hawaagi, hawajulikani hata wanakokwenda. Hili ni tatizo, na kama ni tatizo, si tatizo la serikali, ni tatizo letu sote. Sisi tunataka vijana wetu wabakie hapa, wachangie maendeleo, tushirikiane katika kuleta maendeleo. Na tuambie sasa kwamba ile shilingi 200,000 unayopata, dola 200 unayopata, utahatarisha maisha yako kwanza. Vijana wengi wengine wanatoka hivi, kisha wakifika kule wanatelekezwa, sio? Wanatelekezwa, wanafanyishwa vitendo ambavyo pengine ni kinyume na taratibu na silka. Huwezi kuelewa kitu gani unachokwenda kufanyiwa. Lakini vile vile unakuja kuhatarisha familia yako, unaiweka katika hali mbaya, lakini vile vile na nchi yako katika mazingira kama haya. Kwa hivyo haya ni mambo yapo. Nimesema kwamba nitue kama ni message, tuhakikishe kwamba sisi kama taasisi tulizokuwekwa hapa tusimamie tunapokwenda kukaa na vijana, tuwashauri zaidi ni kuwa wastahimilivu, sawa, kwa sababu vijana wetu mara nyingi wanataka kupata, yani wanaenda haraka haraka, wanataka kupata haraka, kila kitu wanataka faster faster, sio? Maisha hayendi hivyo, sio? Kwa hiyo tukae nao tuwapatie ile elimu ya stadi mbalimbali za kimaisha ili waweze kujitambua, wajue nini wanafanya, malengo, waweze kupanga malengo.
Lengo la kupanga malengo maana yake ni kitu ambacho kinaenda kufanyika mbele huko. Kuna lengo la muda mfupi na lengo la muda mrefu. Kijana ukishamfundisha akijua tu ile kama kuna lengo la muda mfupi na muda mrefu, anajenga matumaini ya maisha. Lakini akiwa hajui kama kuna malengo, yeye anajua kuna kufanya na kupata. Hana lengo la kesho wala la kesho kutwa. Hapo ndo penye tatizo, ndio maana anaingia katika vitendo ambavyo sio sahihi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo naomba tuvichukue na tuweze kuvifanyia kazi ili tusaidiane katika hilo. Si lazima kama nilivyosema kwenye maelezo ya ufungaji, kwenye maelezo ya ufunguzi, kwenye maelezo ya nini, just kuna vitu ambavyo si lazima wewe usubiri upate ruzuku uandae kongamano maalum kwa ajili ya udhalilishaji. Hamna. Tunaweza tukafanya katika mambo yetu haya haya na hatimaye tukaweza kutoa message na zikafika vizuri na hatimaye vijana wakatuelewa. Kwa hiyo mimi badala hayo nichukue fursa hii tena kuwapongeza sana, lakini kuwashukuru sana bado kuendelea kushirikiana na wizara, na niwashukuru sana kwa mwitikio wenu na mashirikiano yenu ambao mliotoa katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vijana, na tumefanya shughuli ambayo ilikuwa ni wonderful, na hatimaye tunatarajia kwamba tutashirikiana zaidi katika shughuli mbalimbali. Na niwaalike rasmi pia kwa yule mwenye uwezo, kama tunavyokwenda kuhiji vile vile, unaambiwa kwa mwenye uwezo, si ndio? Ehe, kwa yule mwenye uwezo tunaalika rasmi Kagera, kuna wiki ya vijana inaanza tarehe 8 mpaka tarehe 14, pamoja na kumbukizi ya Baba Taifa, pamoja na mbio, ni kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitafanyika Kagera. Tunawalika taasisi zote, kwa wale wenye uwezo basi wafate njia hiyo. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki, na natamka rasmi hichi kikao kiendelee, sio kinafunguliwa. Asante sana.
Lakini pia tuishukuru idara yetu ambayo inaendelea kutupa mwongozo na kutuongoza vizuri. Lakini zaidi ni mshukuru mkurugenzi kwa sababu speech aliyoitoa ni nzito kwa kweli na imeshiba kila kona, kwa sababu nikisema kwamba tuongee kitu basi tutapita mule mule ambamo kapita yeye, lakini mie tu nitapigia misumari mle ambamo kapita yeye ili tuweze kusisitiza. Kiukweli inaeleweka kwamba kuna baadhi ya shughuli tunaweza tukazifanya kwamba zikahitaji fund, lakini ziko nyingine hazihitaji fund, ni kujitolea tu mtu kwamba leo nataka kuelimisha sehemu fulani, basi tukafanya. Mimi binafsi nakuwa natoka naingia labda kwenye mashule, tunaomba. Hiyo ni kampeni yangu ambayo naiita ni door to door educational campaign. Hiyo napenda kuenda katika kila shule, na nikifika kule nakutana na vijana ambao vijana hao nawatengua, yani nagawa. Wakati mwingine nazungumza na vijana ambao wanakaribia kufanya mtihani au wale ambao hawajafika kwenye mtihani, lakini pia unawashauri jinsi gani wakitoka katika jamii wafanye nini ili kuweza kujitegemea wenyewe. Hiyo haihitaji fund, ni kutoka ukaenda kushare tu na wenzako basi, alafu ukaondoka pale. Na kama una kijiuwezo kidogo, hata wewe unaweza ukatoa hata maji au vifaa, kwa sababu na wale wana changamoto zao vile vile. Sasa tukifanya hivi, nafikiri tutakuwa pia tunajiweka hizi taasisi zetu kuwa ni alive, sio kwamba lazima kuwe kuna issue muhimu kubwa sana ya kwamba ndio tuonekane na vyombo vya habari. Kuna nyingine tunaweza tukafanya tu hivi hivi. Lakini pia tuweze kushirikiana. Umezungumzwa sana ushirikiano na kiongozi pale kwamba tusijifanyie kitu peke yetu peke yetu. Kama idara inaweza kushirikiana na sisi, sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa nini tusishirikiane? Tushirikiane, tuioneshe idara kwamba wanapofanya wao sisi tuna appreciate. Kutupa wao ushirikiano wao ndio iwe nguvu kwetu sisi wenyewe pia kushirikiana miongoni mwetu. Tuweze kuandaa kitu ambacho tunaweza sote, jumuiya zote hizi zikakutana, japo mmoja mmoja, memba mmoja mmoja, tukakutana sehemu moja ambayo tukatoa elimu, ikawa kila mmoja anatoa kile alicho nacho, kwamba hizi taasisi zetu zote zimeshiriki. Hicho kitaifanya hii idara ambayo inatushirikisha sisi katika kila jambo nayo ipate nguvu na plani nyingine zaidi juu yetu sisi.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.